Karibu ndugu mtazamaji katika miendelezo ya kujifunza lesoni juma hili. Nikukaribishe sana na leo tuko pamoja na Bwana Nyabungi Daniel Kija. Mimi ninayozungumza nawe jina langu naitwa Henryson Justice Sadis Lubonde. Na Bwana Nyabungi Kija, bila shaka una furaha sana kuwa katika siku ya leo.
Naam. Na furaha sana tena kupata nafasi kwa mara nyingine tena.
Una furaha sana na kwa mara nyingine. Ukikumbuka ndugu mtazamaji, kama ulikuwa unatufuatilia juma lililopita, pia tulikuwa hapa Tossy Media tukitoa mafunzo haya ya lesoni, na somo lilikuwa nasema kumbuka usisahau.
Kumbuka usisahau.
Lakini leo tuna somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema Kumbukumbu la Torati katika Maandiko Yaliyofuata. Ni somo la 11. Ni somo la 11. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, nimkaribishe Nyabungi aweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Nikualike ndugu mtazamaji, ufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni. Tunasema asante kwa kutupatia tena muda na wakati kama huu. Ni muda mzuri ambapo tunaenda kujifunza neno lako kupitia lesoni. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Mbariki hata yule ambaye anatufuatilia kupitia Tossy Media Channel akapate kubarikiwa na somo hili na akapate kuelewa. Baba wa mbinguni, tunapoendelea sasa kuwa pamoja nasi hata tutakapohitimisha, kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Yeah. Ndugu mtazamaji, ni somo la 11 lenye kichwa kinachosema Kumbukumbu la Torati katika Maandiko Yaliyofuata, kama vile ambavyo tumesema hapo awali.
Yaliyofuata.
Na unajua ni kama Biblia imeelezea kitabu cha Kumbukumbu la Torati ikinukuu, ni kama reference, ni kama kitabu cha marejeleo, kwa sababu waandishi waliofuata baada ya kitabu hiki wamenukuu baadhi ya mafungu kupitia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndio. Naam.
Na leo Mwenyezi Mungu anataka tuangalie namna ambavyo maandiko ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati yamenukuliwaje katika baadhi ya hoja na aya ambazo waandishi wengine walikuwa wanaandika. Na hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kusoma. Na fungu la kukariri, fungu kuu linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 29. Nyabungi, unaweza kutusomea hilo fungu?
Fungu la ukalili kama ulivyosema linatoka Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 29, linasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimfuata kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Yeah. Yeah. Ukimtafuta kwa moyo wako wote. Yeah. Ni Kumbukumbu la Torati 4:29. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Naam.
Kwa nini mwandishi wa Kumbukumbu la Torati ameelezea hii habari ya kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote? Inaonekana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Waisraeli hawa walikuwa wameyapa kipaumbele zaidi kuliko kumtafuta Mungu kwa mambo yao yote, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote. Na yapo mambo mengi.
Naam.
Mwandishi ameelezea habari ya utoaji wa sadaka. Watu walidhani wakitoa tu sadaka, dhabihu, vitu walivyo navyo inatosha kumpendeza Mungu. Lakini tutakwenda tuone kwa undani namna ambavyo si tu utoaji wa sadaka ambao unampendeza Mungu, lakini kuna kitu fulani ambacho Mungu aliwataka Waisraeli hawa ambacho pia sisi anatutaka tufanye katika maisha yetu. Ndio msingi zaidi wa Ukristo na kile ambacho Mungu anahitaji katika maisha yetu.
Naam.
Kwa hiyo nikukaribishe usiondoke hapo katika simu yako au katika chombo chochote cha mawasiliano ambacho unatumia kutuangalia. Endelea kubarikiwa nasi. Nyabungi, karibu sana katika mjadala huu wa lesoni.
Naam.
Ujisikie huru kuzungumza ili Mungu pia aweze kukubariki katika kazi ambayo unafanya.
Nashukuru sana Henry Sibonde. Amina.
Katika somo hili kuna kitabu cha sheria.
Kitabu cha sheria.
Kitabu cha sheria.
Naam.
Unasema nini hapo katika kitabu cha sheria? Kitu gani ambacho umekipata katika sehemu ya kitabu cha sheria? Karibu sana.
Kwenye kitabu cha sheria kuna mfalme mmoja amenivutia sana, alikuwa anaitwa Yosia.
Yeah. Yosia.
Baba yake alikuwa anaitwa Amoni.
Amoni.
Yeye alikufa kwa akachukua akatawazwa kuwa mfalme wa hiyo taifa la Yuda.
Aha, akarithishwa ufalme.
Na alianza akiwa kijana mdogo wa miaka 8 na alitawala kwa miaka takriban 31 kabla hajafa akiwa vitani.
Mdogo Miaka 8, mdogo kabisa.
Katika kitabu cha sheria kuna wanazuoni wengi muda mrefu wamefikia hitimisho kwamba hiki kitabu cha sheria ni Kumbukumbu la Torati.
Yeah. Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha sheria ni Kumbukumbu la Torati.
Okay. Kwamba katika vitabu vyote vya Biblia kitabu ambacho kinaonekana ni kitabu cha sheria ni Kumbukumbu la Torati.
Kimejaa sheria.
Okay, sawa. Yeah.
Naona. Na hicho kitabu kinaonekana kilikuwa kimepotea kwa muda mrefu, naona, kwa miaka mingi.
Kimepotea. Aha.
La wakati wa utawala wa huyu kijana Yosia.
Yosia.
Yeye alikuja na utaratibu mpya.
Yeah.
Kwanza hapo awali mzazi wake yeye alikuwa haenendi na kile Mungu alichokuwa alikuwa amekengeuka.
Alichokisema. Yeah.
Lakini yeye alipokuja akaanza kufuata kile ambacho Bwana alikuwa anahitaji.
Alikuwa anataka. Yeah.
Alianza kutengeneza ile hekalu, kulijenga upya.
Mhm.
Lakini kupitia katika kupanga vitu upya katika ujenzi wa hekalu, mmoja wa wasaidizi wake alipata hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
La Torati. Mhm.
Alikisoma akampelekea na yeye mfalme akakisoma.
Na mfalme akisome pia. Mm.
Kwa alivyokisoma alianza kubadilisha sehemu ambako alikuwa haenendi vizuri,
Akaanza kufanya kile ambacho Mungu anahitaji.
akaanza kufanya matengenezo.
Eh.
Naam.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hivyo iko katika kitabu cha sheria kwamba kilikuwa kimepotea.
Naam.
Sasa katika namna ya kutengeneza upya, katika kufanya mambo fulani fulani, kupanga hivi na vile, ndio akakipata hicho kitabu.
Ndio.
Kwa hiyo hii inatufundisha nini sasa katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Kitabu cha sheria kina uhusiano gani? Yaani ni kitu gani tunajifunza kutoka sasa kwenye hiki kitabu cha sheria?
Kwenye kitabu cha sheria kitu ambacho tunajifunza ni kwamba kuna maagizo ya Mungu yanaweza tukawa tumeyasahau, naona.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini kupitia kitabu hiki cha sheria tunakumbushwa, huenda kuna sehemu tumekengeuka, kuna sehemu tumefanya ibada ambazo hazimpendezi Mungu.
Mm. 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 Okay, sawa. Ya, nimekupata, nimekupata.
Huenda kuna vitu vya kawaida kawaida tunaviona vya kawaida, lakini kumbe ni sio utaratibu wa Mungu, naona.
Mm. Lakini sio Mungu anavyotaka. Eh.
Kwa hiyo kupitia hiki kitabu cha sheria
Tunajifunza. Ya. Nashukuru, nimeshukuru, nimekuelewa Bwana Nyabungi, nimekuelewa kwa sababu hata mimi nilikuwa bado sijaelewa sasa kwamba mwandishi anataka tuelewe nini.
tunakumbushwa kurejelea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Amesema tu kitabu cha sheria.
Naam.
Tunaweza kujifunza kwamba ni story tu iliyopita, lakini kumbe ina msingi pia katika maisha yetu pia, na hata wewe ndugu mtazamaji, kwamba kitabu cha sheria katika nyumba yako binafsi, wewe ni baba wa familia, ni mama wa familia, ni mtoto katika familia fulani, unaweza ukawa una desturi fulani za maisha ambazo ukadhani kwamba ni sahihi mbele za Mungu, lakini itafika mahali sasa Mungu anakukumbusha kwamba jaribu kutafuta kitabu cha sheria, kuna mwongozo wake, ni Biblia, imekupa mafundisho gani, imekuagiza nini. Hicho ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anataka ukifanya katika maisha yako. Ya, kitabu cha sheria.
Naam.
Lakini unajua hili somo bwana lina vichwa vya masomo ambavyo vinashangaza sana.
Sana sana.
Moja kati ya visa ambavyo vinashangaza sana katika somo hili la 11 ni kichwa kinachosema mbingu za mbingu katika siku ya Jumatatu.
Mbingu za mbingu, ndio.
Ya, mbingu za mbingu. Yaani ni kitu ambacho kimsingi ukiangalia kwa uhalisia ni maneno ambayo yametokana labda na mtu anasema mtu wa watu, the man of the people.
Mwalimu wa walimu.
Mwalimu wa walimu, somo la masomo. Yaani ni yale masomo ambayo yameonekana, yaani ni kitu ambacho kina ubora zaidi kuliko vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Naam.
Sasa hapa anaelezea kwamba mbingu za mbingu. Yaani kuna mbingu, lakini kuna hiyo mbingu ambayo ni ya mbingu zote. Yaani yenyewe ndio kila kitu.
Imefunika kila kitu.
Ubora wake ni mkubwa. Ubora wake ni mkubwa. Mtu anakuambia chuo cha vyuo. Yaani nafikiri ndugu mtazamaji pia umetupata katika kuelezea hiyo maana ya mbingu za mbingu. Sasa katika sehemu hii mwandishi anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu sana. Mwenyezi Mungu ni mkuu sana, Bwana Nyabungi.
Ni mkuu sana.
Ni mkuu sana kwa sababu uwezo wake wa kuumba ndio unadhihirisha ukuu wake.
Naam.
Aliumba dunia, hakuumba tu dunia peke yake, ameumba sayari ziko nyingi sana.
Nyingi.
Ya, ziko nyingi sana. Lakini pamoja na hizo sayari kuna mbingu nyingi sana pia. Sasa mwandishi anasema kwamba kwa kuangalia ukuu wake huu wa uumbaji na namna ambavyo Mungu anatupenda, ibada kwetu kwa Mungu si jambo la kuchagua, ni jambo la lazima. Ya, ndugu mtazamaji, ikiwa umetambua ukuu wa Mwenyezi Mungu kwamba ni muumbaji na ni Mungu mwenye upendo, mwingi wa rehema na fadhili, katika maisha yako hutaacha kuwa na wito wa kuabudu. Kwa lazima ufanye ibada. Unaitikiaje swala la kuabudu? Mungu ni Mungu mwenye wivu, anasema kwamba anawapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne chafanya nini?
Cha wanichukiao.
Wanichukiao. Lakini anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Mungu anachukia ibada ya sanamu, na ibada ya sanamu si lazima uabudu sanamu ionekane kabisa imechongwa iko pale. Kitu chochote ambacho unaweka badala ya Mungu, unakipa nafasi ya Mungu.
Naam.
Wakati wa ibada unafanya mambo yako mengine, unathamini zaidi hayo, hiyo ndio ibada ya sanamu.
Maana yake unakipenda kuliko Mungu.
Ya, unakipenda kuliko Mungu. Sasa Mungu anataka useme, anataka uamue kwamba Kwa kuwa umetambua ukuu wake katika maisha haya kwamba ni muumbaji, anaumba mpaka mbingu za mbingu, wito wako au mwitikio wako kwa ibada lisiwe jambo la kubembelezwa, uwe ni wajibu wako. Sisi kama Wakristo tunao wajibu wa kuabudu kila mahali kwa sababu tumetambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa maana hiyo yeye ndiye anastahili sifa, heshima na shukrani.
Ehe. Kila kitu ni yeye anastahili. Yeah. Bwana kubariki sana ndugu mtazamaji ambaye unazidi kubarikiwa nasi katika masomo haya. Kwa kweli tunajifunza makubwa sana.
Amen.
Na Mwana Nyabungi, kuna kitu ambacho Yeremia naye aliwahi kusema kitu fulani katika habari za Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Kuna kitu alinukuu katika Kumbukumbu la Torati. Nabii huyu Yeremia alisema nini? Labda unaweza kutuambia hapo.
Asante sana. Katika hii sehemu ya Jumanne, kabla sijarejelea kile ambacho Yeremia alikisema, kuna stori ya kijana mmoja. Yeye alikuwa hajui kuhusu Mungu, haelewi kabisa, lakini alikuwa na shauku ya kujifunza zaidi.
Hajui kuhusu Mungu.
Kwa alikutana na hawa watu, walizidi kujifunza kuhusu Mungu, lakini bahati nzuri alipokea na kumfahamu Mungu, na sio hapo tu alishia, vile vile alikuwa Mwadventista.
Alikuwa Mwadventista.
Kupitia kwa Mwadventista alianza kujifunza. Kwa mfano, kuna fungu moja alilipenda sana katika Biblia.
Ya, kitabu gani hicho?
Linatoka kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 13.
Yeremia. Yeremia 29 mstari wa 10 na ngapi?
Wa 13.
Yeremia 29 mstari wa 13. Yeremia 29:13, tusome kwa faida ya mtazamaji wetu anayetufuatilia. Kitabu hiki cha Yeremia 29 fungu la 13 anasema maneno haya: nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Wote.
Sasa alivyosoma hilo fungu, miaka mingine baadaye, alivyozidi kujifunza, sawa, akiwa anajifunza Biblia yake, alipata hilo fungu tena.
Alipata hilo fungu tena.
Alipata fungu hilo nyuma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Aha. Mhm.
Kwa maana hiyo, kumbe Yeremia hili fungu alipata kutoka kwenye kitabu gani?
Ah.
Cha Kumbukumbu la Torati.
Okay, sawa sawa. Yeah. Nafikiri maelezo yako yanajitosheleza kabisa, yameeleweka, yamekamilika kwamba Yeremia pia alikuwa anaonekana na tabia ya kusoma kitabu hiki cha sheria cha Kumbukumbu la Torati, na ndio maana anapowaandikia watu wake ambao Mungu amemtuma akawaandikie, ananukuu baadhi ya aya kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Naam. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo kumbuka somo, ndugu mtazamaji, linasema Kumbukumbu la Torati katika Maandiko Yaliyofuata. Kwa hiyo tumeona sasa mpaka sasa kwamba hata kumbe kitabu cha Yeremia kimenukuu baadhi ya mafungu katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Naam. Naam.
Waandishi wengi wameandika kupitia kile ambacho walijifunza kutoka kwenye kitabu cha sheria, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini Nyabungi, somo hili ni zuri sana na ukiangalia msisitizo wa Mungu anachokihitaji kwa mwanadamu ni mambo mengi sana.
Naam.
Unajua kila mmoja anakuwa na wazo lake kwamba huenda Mungu anataka hiki katika maisha yangu, anataka nifanye hivi, hataki nifanye hivi. Lakini tutakwenda kuangalia kwa undani pamoja na wewe ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia, tuone ni nini kile ambacho Mungu anakitaka hasa katika maisha yetu. Katika ile siku ya Jumatano, Bwana anataka nini? Katika kitabu cha Mika, Mika 6 fungu la kwanza mpaka la 8, kitabu hiki cha Mika 6 fungu la kwanza mpaka la 8, kuna kitu pale ambacho Mungu anataka katika maisha yetu.
Bwana anataka nini?
Mika 6 fungu la kwanza la 8. Na ukisoma hiki kitabu utaona kwamba kuna fungu lile la 8 ambalo mwandishi huyu Mika amenukuu moja kwa moja kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Yes. Fungu la 8 la kitabu hiki cha Mika 6 inasema hivi. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah. Ni nukuu moja kwa moja kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Bwana anataka nini kwako? E mwanadamu, anasema si hayo unayodhani kwamba ninayataka, si kwamba nataka sana sadaka, si kwamba nataka sijui ufanye hivi na hivi. Anasema ninachohitaji kwako ni kupenda rehema. Kwanza ni kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Ndiyo. Amina. Ni kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu.
Yeah. Na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka katika maisha yetu kama Wakristo.
Vitu vya msingi sana.
Ya vitu vya msingi: unyenyekevu, upendo, rehema, kurehemu watu wengine, kutenda haki.
Naam.
Ndivyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Tunazidi kuona namna ambavyo pia Mika ananukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati anapowaandikia watu wake ambao Mwenyezi Mungu alimtuma kwao. Kumbukumbu la Torati katika maandiko yaliyofuata. Kumbuka ndiyo somo la 11 hilo. Waandishi wengi wamenukuu kitabu hicho katika mafundisho na maelezo na ujumbe waliopewa. Lakini Nyabungi, naomba kwa ufupi sana uniambie kuhusu ombi la Daniel.
Naam.
Ombi la Daniel lilikuwaje kwanza? Kwa ufupi tu, na kile ambacho mwandishi anataka tuelewe hapo ni kipi?
Katika hii sehemu ya ombi la Danieli hasa hasa inapatikana katika kitabu kile cha Danieli 9.
Yeah. Mm. Mm.
Na hili ombi aliomba kama dua, naona, na alitoa machozi akiungama dhambi zake mwenyewe, dhambi za watu wale walikuwa wanaishi katika kipindi hicho, naona, pamoja na
Mm. Yeah. Mm. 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 Aha. Yeah. Yaani lina uhusiano gani na Kumbukumbu la Torati sasa? Ombi la Daniel lina uhusiano gani na Kumbukumbu la Torati?
kuhusu uhusiano wa ili hapa ombi la Danieli na Kumbukumbu la Torati, ili ombi lilikuwa ni muhtasari wa hasa kila ambacho kimezungumzwa katika taifa ambalo limeonywa.
Ah. Mm. Muhtasari. Mm. Mm.
Ili taifa limeonywa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, naona, dhidi ya matokeo ya wale watu kutotimiza wajibu wao kwa agano lile la Mungu.
La Torati. Aha. Okay, sawa sawa. Ya, ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo kwamba pia Daniel amenukuu baadhi ya mafundisho au mafungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mpaka sasa tumekwisha kuona Yeremia amenukuu, Mika amenukuu na hata nabii Daniel pia amenukuu akifanya ombi lake kwa watu wake wa Israeli. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu kwamba kumbe hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati si tu kitabu cha kawaida, licha ya kwamba ni kitabu cha historia, kina uzito pia kwa waandishi waliofuata baadaye.
Amina.
Lakini nihitimishe tu kwa kusema hivi kwamba nabii Yosia kama tulivyoona, by the way sio nabii, ni mfalme aliyeanza kutawala akiwa mdogo sana.
Ndiyo.
Yosia naye pia alitumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati kujenga upya ule mji. Na hapa katika kuhitimisha kabisa anasema kwamba katika matengenezo yaliyofuata, Mfalme Yosia alielekeza umakini wake katika kuvunja masazo ya ibada ya sanamu. Kadri wakaaji wa nchi walivyoendelea kufuata taratibu, desturi za mataifa yaliyowazunguka kwa kuzisujudia sanamu za mbao na mawe, kiasi cha kuonekana kuwa zaidi ya uwezo wa mwanadamu kuondoa dalili za maovu haya. Lakini Yosia aliweka bidii katika kuitakasa nchi. Tunachokipata kikubwa kuliko vyote katika somo hili si tu kujua kwamba walinukuu maandiko yaliyopita, lakini kubwa ni kwamba Bwana anataka nini katika maisha yako. Bwana anataka utende haki, upende rehema na kuenenda kwa unyenyekevu katika maagizo yake.
Amina. Amina.
Unyenyekevu, upendo na rehema na haki ni vitu ambavyo ni vinazidi sadaka yote ambayo mtu anaweza kuipeleka kwa Mungu. Ya, Bwana akubariki kwa kufuatana nasi katika somo hili zima na endelea kuja tena katika vipindi vinavyokuja hapo juma linalokuja.
Naam.
Tutakuwa hapa Tossy Media tena tukiendelea kubarikiwa na mafundisho haya. Lakini tunapokwenda kumaliza kabisa, tupate ombi la kufunga kipindi hiki ili mioyo yetu izidi kubarikiwa na kile ambacho tumejifunza. Karibu tena wakati huu.
Amina. Nikualike ndugu mtazamaji, ufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unayeketi mahali pa siri mbinguni, nasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Tumefikia hitimisho katika kujifunza lesoni kwa juma hili. Baba, tuongoze kwa pale ambapo hatujaelewa, Roho wako Mtakatifu akapate kutufasiria zaidi ndani ya mioyo yetu. Tunaomba tukiamini kwamba utaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.